الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذه الرسالة الوصايا الشرعية للحياة الزوجية. Risala hii ni ya Sheikh Dr. Said bin Salim Al-Barmaki. Alwasaya الشرعية للحياة الزوجية, wasaya nyasia za kisheria kwa maisha haya ya mahusiano ya ndoa ya mume na mke. Leo ambapo ni tarehe 24 ya mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441, sawa na tarehe 15 ya Julai mwaka 2020 Hijria. Tunaanza risala hii fupi tu ya kuelezea nyasia za kisheria. Nyasia hizi zimwendee mume na mke au na wote wawili wanandoa. Ikianza na mume, kwa upande wa mume. Namba moja, kwa upande wa mume anasema hadha Sheikh: ya ayuha zawj ya man karramahu Allahu azza wa jalla bilqiwama ala almar'a, ewe mume, ewe ambaye Allah amemkirimu azza wa jalla, amemkirimu kwa usimamizi wa mwanamke. Mume ni msimamizi wa mambo ya mwanamke. Idhan ya man karramahu Allahu azza wa jalla bilqiwamati ala rajul, ambaye Allah amemkirimu kwa usimamizi wa mwanamke. Wajaala talaqa biyadihi, akaijalia talaka iko katika mikono yake. Qala Allahu azza wa jalla: arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Allah alivyofadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya yale mali wanaoyatoa katika mali zao. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Allah alivyofadhilisha baadhi yao hao wanaume kwa baadhi nyingine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya yale wanaoyatoa katika mali zao. Sheikh Saadi rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii anasema ay qawwamuna alayhinna biilzamihinna bihuquqi llahi ta'ala, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile wanaume wanawalazimisha wanawake kutekeleza haki za Allah mtukufu. Minal muhafadhati ala faraidhi, katika kudumu kutekeleza faradhi zake. Wakafihinna anil mafasidi, na kujizuia kwao na mambo ya ufisadi. Wanaume ndio wanaowalazimisha wanawake kutekeleza haki za Allah, kudumisha sala, kujizuilia na mambo mabaya. Wanaume ndio wanaowasimamia wanawake katika mambo haya. Warijalu alaihim bi an yulzim walirrijali au warijalu alaihim an yulzimuhunna bidhalik, na ni juu ya wanaume kuwalazimisha wanawake katika mambo hayo ya kutekeleza mambo ya faradhi na kuacha mambo yaliyokatazwa. Wanaume wao wana jukumu hilo la kuwasimamia wake zao na kuwalazimisha kufanya amri za Allah na mtume wake, lakini pia na kuwakataza kufanya makatazo ya Allah na mtume wake. Qala aidan al-Imam Sa'di rahimahullah, wa qawwamuna alayhinna aidan bil-infaqi alayhinna wal-kiswa wal-maskan.
Pia wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kuwapa nafaka, kwa kuwapa wanawake hao chakula na mavazi na nyumba. Haya yote ni mambo ambayo mwanamume anamsimamia mke wake, mume anamsimamia mke wake katika masala haya yote. Thumma dhakara sababa almujiba liqiyami rijali ala nisa qala bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kisha Allah akataja sababu inayowajibisha huu usimamizi wa wanaume kwa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ay bisababi fadli rijali ala nisa, kwa sababu ya fadla za wanaume kuliko wanawake. Fatafdhilu rijali ala nisai min wujuh. Alimamu Saadi yasema, yaqul fatafdhilu rijali ala nisai min wujuh, hii kufadhilishwa wanaume kuliko wanawake ni kwa njia nyingi. Wanaume wamekuwa bora kuliko wanawake kwa njia nyingi, si mambo haya tu ya chakula na mavazi na nguo, bal min kauni alwilayati mukhtasatan birrijal, kuwa ule utawala, uongozi unahusu wanaume peke yake. Wanaume ndio viongozi, wao ndio ambao wanaruhusiwa kuwaongoza wanawake, aidha katika masala ya sheria ya dini, hata katika mambo ya kidunia. Viongozi wanatakiwa wawe wanaume. Wanubuwa warisala, utume ni wanaume, hakuna mtume mwanamke. Wakhtisasihim bikathirin min alibadat, pia kuhusika kwa wanaume na ibada nyingi, kaljihadi, kama jihadi. Hakuna jihadi kwamba wanawake wenda jihadi, wenda pigana jihadi na makafiri. Jihadi ya wanawake ni ibada, ni kufanya haji na umra. Kwa hiyo wanaume ndio pia ambao wanahusika na ibada ya jihadi, waljuma, na sala za Ijumaa. Wakadhalika khassahum bin nafaqati ala zawjat, vile vile Allah amewahusu wanaume kwa kuwapa nafaka wake zao, wa hakadha. Kwa hiyo wanaume wamefadhilishwa juu ya wanawake kwa mambo mengi. Anasema tamahal, mwanamume tamahal, taratibu, wala tatasarra, wala usifanye haraka, usikurupuke. Fa innama ju'ila at-talaqu biyadika li'annaka al-aqal, imewekwa talaka katika mikono yako kwa sababu wewe mume una akili zaidi. Fatastati'u an tuwazina baina almasalih walmafasid, wewe mume unaweza ukapima baina ya maslahi na mafsada, baina ya mambo mazuri na mambo mabaya. Wewe unaweza ukapima baina ya masalih na mafasid. Amma almar'a fa'atifiyya tughallibu janib al'atifa ala janib al'aqli. Ama mwanamke ni atifia, ni mtu mwenye hisia, hisia zile zinazidi upande wa atifa ala janibi alaqli, ule upande wa hisia zake anazopenda yeye, ule upande ule anaufanya una nguvu kuliko upande wa akili. Kwa hiyo wewe mwanamume, wewe umepewa usimamizi wa mambo ya mwanamke. Kwa hiyo usiwe na haraka, fanya utulivu, usikurupuke, kwa sababu wewe una akili sana, wewe una subra sana, unaweza ukasubiri na kuvumilia mambo mengi. Kwa hiyo ndiyo maana umepewa usimamizi wa mambo ya mwanamke. Huo ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili kwa mwanamume, tadhakkar ayuha zawju, kumbuka ewe mume, anna zawaja ni'matun min ni'ami Allahi azza wa jalla alayk, kumbuka ewe mume kwamba kuoa ni moja katika neema za Allah alizokuneemesha. Fahafidh alaiha, kwa hiyo ihifadhi neema hiyo, wala tufarrit fiha, wala usifanye uzembe kwa neema hiyo ya kuoa. Tadhakkar ayuha zawju anna zawaja ni'matun min ni'ami Allahi azza wa jalla alayk, kumbuka ewe mume kwamba kuoa ni neema katika neema za Allah azza wa jalla alizokuneemesha wewe. Fahafidh alaiha, ihifadhi neema hiyo, Wala tufarrit fiha, wala usifanye uzembe katika neema hiyo. Bisababi zallatin yumkinu tashihuha, kwa sababu ya zalla tu, kuteleza ambako unaweza ukakurekebisha kuteleza huko kwa mke. Usifanye uzembe katika neema hii, bisababi zallatin yumkinu tashihuha, kwa sababu ya kuteleza tu kwa mke ambako wewe unaweza ukarekebisha kuteleza huko. Wa hafwatin yumkinu tajawuzuha, na kosa dogo ambalo inawezekana kulisamehe. Wa ghaflatin yumkinu taghadhi anha, na ghafla ambayo inawezekana kuachana nalo na kujipurukusha nalo. Ghafla hiyo ya mke, mke anaweza akakosea kidogo, anaweza akateleza kidogo tu, wewe mume una uwezo wa kurekebisha kosa lile, na wewe una uwezo wa kusamehe na kutupilia mbali kosa lake bila kumwangalia na kumwadhibu. Qala Allahu azza wa jalla, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ni katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, za uwezo wake mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kukuumbieni nyinyi hao wanawake katika nafsi zenu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, na ni katika alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa ni kukuumbieni hawa wanawake min anfusikum, kutokana na nafsi zenu. Wanawake ni jinsi ya binadamu, wanaume ni binadamu na wanawake pia ni binadamu. Hii yote ni katika neema na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa wake hao. Litaskunu ilaiha, ili mtulizane nyinyi wanaume kwa wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia baina yenu mapenzi na huruma. Allah amejalia baina yenu mapenzi na huruma, kuonesha kwamba mume anapooa anatakiwa akusanye baina ya haya mambo mawili, ampende mke wake na amuonee huruma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama kwa watu wenye kutafakari. Alimamu Saadi rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, Allah aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, qala bima rattaba au rutiba ala zawaji min alasbabi aljaliba lilmawaddati warahma, kwa yale yanayopangika kwa sababu ya kuoa katika zile sababu zinazoleta mapenzi na huruma. Fahasala bizauja alistimtaa walladha walmanfaa, kwa hiyo hupatikana kwa yule mke kustarehe na ladha na manufaa, biwujudi alauladi, kwa kupatikana watoto, wa tarbiyatihim, na kuwalea watoto hao, wasukuni ilaiha, na kutulizana kwa mke huyo. Fala tajidu baina ithnaini fil ghalibi mithla ma baina az-zawjaini min almawadda warahma. Alimamu Saadi anamalizia anakusema kwamba hutapata baina ya wawili fil ghalib, mara nyingi mfano wa yanayopatikana baina ya mke na mume, min almawaddati warahma, katika mapenzi na huruma. Fala tajidu baina ithnaini fil ghalibi mithla ma baina az-zawjaini min almawaddati warahma, huwezi kupata baina ya wawili fil ghalib, mara nyingi mfano wa unavyopata baina ya mume na mke katika mapenzi na huruma. Wasia watatu, tadhakkar ayuha zawj, kumbuka ewe mume, anna shaitana huwa aduwuka ladud, kumbuka ewe mume kwamba shaitani ni adui wako mkubwa. Kumbuka ewe mume, anna shaitana huwa aduwuka ladud, kumbuka ewe mume kwamba shaitani ni adui wako mkubwa.
Wayuhibbu an tafqida ni'mata zawja, na anapendelea wewe ukose neema hii ya mke. Sheitani anapenda wewe mume uikose neema hii ya mke. Lidhalika yuhibbu talaqa wa yas'a ilayhi, kwa hiyo shetani anapenda talaka na anakwenda mbio ili wewe mume umuache mke wako. Lidhalika yuhibbu talaqa wa yas'a ilayhi. Kwa hiyo adui huyo shetani anapenda talaka na anakwenda mbio ili kufanya mume amuache mke wake, na ndio maana analeta chuki, analeta ugomvi baina ya mume na mke. Yote hili ni shetani na ghadhab, kila mmoja anakuwa na ghadhab baina ya mwenzake. Huu yote ni shetani ndiye anayefanya hivyo ili mume amtaliki mke wake, kama ilivyo katika hadithi al-ghadhabu minash shaitan, ghadhabu ni katika inatokana na shaitan. Kwa hiyo ghadhabu inatokana na shaitani, ndiye anayemtia ghadhabu yule mume, akamtia ghadhabu yule mke, hatimaye inakuwa ni talaka na kufarikiana baina yao. Na ndio maana Mtume sallam alijiwa na sahabi mmoja akamwambia, ya Rasulullah ausini. Mtume akamwambia la taghdab. Faqala ausini ya Rasulullah, qala la taghdab. Faraddada miraran, Mtume anamwambia la taghdab, usighadhibike, kwa sababu ghadhabu, ukishaghadhibika unaweza ukafanya jambo lolote ambalo linakuwa kwako wewe ni shari na ni hasara juu yako, kama wanavyosema Waswahili, hasira hasara. Rawa Muslimun fi sahihihi an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna iblisa yadhau arshahu ala alma thumma yab'athu sarayahu faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnah. Iblis anaweka kitanda chake, anaweka kiti chake juu ya maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma vile vikosi vyake, faadnahum minhu manzila, yule mdogo wao kwa daraja, a'dhamuhum fitna, ni yule aliyemkubwa katika wao kwa fitna. Faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, mdogo wao wa chini wao katika hao hivyo vikosi, wa chini wao kwa manzila, kwa daraja, a'dhamuhum fitna, ni yule mkubwa wao kwa fitna na kuleta fitna baina ya watu. Yajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao, fayaqulu fa'altu kadha wa kadha, anamwambia yule mkubwa nimefanya kadha, nimefanya kadha. Fayaqulu ma sana'ta shay'an, yule bosi wao mkubwa wao anamwambia hujafanya lolote. Qala thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mmoja wao, fayaqulu ma taraktuhu qad farraqtu bainahu wa baina imraatihi, sijamwacha nimefarikisha, sijamwacha mpaka nimefarikisha baina yake na baina ya mke wake. Mwingine anakuja anamwambia yule mkubwa, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, sijamwacha yule mume mpaka nilipofarikisha baina yake na baina ya mke wake, yani baada ya kumwacha yule mke wake. Qala fayudnihi minhu, huyu mkubwa anamkurubisha huyu kwake. Wayaqulu ni'ma anta, bora ya wafuasi ni wewe. Wayaqulu, huyu bosi anamwambia ni'ma anta, bora ya hivi vikosi na bora ya wafuasi wangu ni wewe. Fashaitanu yuhibbu minka an tutalliqa zawjatak, huyo shetani anapenda kwako umwache mke wako. Wa an yahsula alfiraqu bainakuma, na ipatikane mtengano baina yenu. Fala tumakkinhu min dhalik, usimpe nafasi ya hilo. Wewe mume usimpe nafasi sheitani. Fashaitanu yuhibbu minka an tutalliqa zawjatak, shetani anapenda wewe umwache mke wako. Wa an yahsula alfiraqu bainakuma, na ipatikane mtengano baina yenu. Fala tumakkinhu min dhalik, wewe mume usimpe nafasi ya shetani akafanya hivyo. Ukiona kwamba kuna ugomvi baina yenu, hampatani, mnachukiana, jua huyu kwamba ni shetani. Unatakiwa ufanye istiadha mara kwa mara, unatakiwa usome Qur'ani mara kwa mara ili umfukuze shetani asije akakuharibia ndoa yenu wewe na mke wako. Wasia wa nne, ayuha zawj, at-talaqu la yalja'u ilayhi ar-rajulu Illa ba'da an yastanfida jami'a wasaili al-islah ash-shar'iyya. At-talaqu la yalja'u ilayhi ar-rajulu illa ba'da an yastanfida jami'a wasaili al-islah ash-shar'iyyi allati dhakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabihi. Talaka haifuatwi, haiendewi talaka, ni mume hategemei talaka na kuiendea talaka isipokuwa baada ya kumaliza njia zote za kusuluhisha, njia zote za kisheria za kusuluhisha baina yake na baina ya mume wake, njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika kitabu chake. At-talaqu la yalja'u ilayhi ar-rajulu illa ba'da an yastanfida jami'a wasaili al-islah ash-shar'i allati dhakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabihi wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi fi ta'amulihi ma'a khilafati zawjatihi. Talaka haiendewi, mume haiendei talaka na kutekeleza talaka isipokuwa baada ya kumaliza njia zote za kusuluhisha za kisheria, njia alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Ikiwa kuna jambo lolote kumetokea chuki na ugomvi baina yao, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainakuma. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuleta sulhi na kuita hakimu upande wa mume na upande wa mke, wakasuluhisha baina yao, kila mmoja katika wao akusudie na azimie sulhi baina yao na muafaka baina yao. Kwa hiyo amalize njia zote za kuleta sulhi baina yao na kuleta muafaka baina yao. Hii talaka inakuwa ni jambo la mwisho, lisiwe talaka ndiyo jambo la kwanza la kutatua matatizo baina ya mume na mke. Talaka iwe ni mwisho kabisa, hakuna budi, kama tulivyoelezea jana. Lakini isiwe talaka tu ndio jambo la kwanza, solution ya kwanza, we mume unamwacha mke, hiyo haitakiwi kisheria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza hivyo ipatikane sulhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, katika sunna zake, na kuamilia muamala wake pamoja na khilafati za mke wake, Mtume pia ilikuwa akianza kwanza kusuluhisha na kutafuta muafaka baina yake na baina ya wake zake. Fattalaqu laysa huwa alhal alawwal liinhai almushkila. Talaka sio jambo la kwanza la kutatua na kumaliza tatizo. Fatalaqu laysa huwa alhal alawwal liinhai almushkila. Talaka sio njia ya kwanza ya kumaliza tatizo na matatizo, bal huwa akhirul hulul, bali talaka ndiyo mwisho wa utatuzi wa matatizo. Faman ja'alahu awwala halin kana ghayra muwaffaqin fi ikhtiyarihi. Faman ja'alahu awwala halin kana ghayra muwaffaqin fi ikhtiyarihi, anaifanya talaka, anaijalia talaka kwamba ndiyo jambo la kwanza la kutatua matatizo, anakuwa huyo si mwenye kuwafikishwa katika chaguo lake hilo. Talaka kama tulivyosema iwe ni jambo la mwisho kabisa, baada ya kutafuta njia zote za kusuluhisha baina yako wewe mume na baina ya mke wako. Iwe talaka ni mwisho kabisa, hakuna budi tena. Baada ya kufuata njia zote za kusuluhisha zimeshindikana, talaka iwe ni mwisho, isiwe ni mwanzo wa utatuzi wa matatizo. Talaka iwe ni mwisho kabisa baada ya kutekeleza njia zote za kusuluhisha. Talaka iwe ni jambo la mwisho, hakuna budi tena. Faman ja'alahu awwala hallin kana ghaira muwaffaqin fi ikhtiyarihi, mwenye kuijalia talaka kwamba ndiyo jambo la kwanza la kutatua matatizo, anakuwa mtu huyo, mume huyo, si mwenye kuwafikishwa katika chaguo lake hilo. Kwa hiyo hizi ni wasia nyasaya nne tulizozitanguliza leo za mume. Hizi ni hasa kwa mume, anatakiwa ayazingatie haya tuliyoyasema na wasia hizi zilizo za kisheria anazopewa mume. Jambo la kwanza tumesema kwamba usimamizi wa mambo ya mwanamke uko kwa mwanamume. Talaka iko katika mikono ya mwanamume. Kwa mwanamume atakiwa Afanye taratibu, asikurupuke, asifanye haraka akamuacha mke wake. Mume amepewa yeye madaraka hayo kwa sababu yeye ana akili zaidi kuliko mke. Yeye ndiye anayepima masalih na mafasid. Kwa yeye amepewa yeye uwezo na madaraka ya talaka, anatakiwa awe na subra, anatakiwa asifanye haraka na kukurupuka. Pia tumesema kwamba wasia wa pili kwamba kuoa ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mume anatakiwa aihifadhi neema hii, asifanye uzembe kwa neema hii, kwa kosa dogo tu la mwanamke na kumpa talaka, asifanye hivyo akaondosha neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuoa. Kadhalika wasia wa tatu tumesema kwamba shaitani ni adui wako ewe mume. Shetani ni adui wako na anapendelea shetani uikose neema hii ya mke. Kwa hiyo shetani anapenda kila mume amuache mke wake. Hivi ndivyo anavyopenda shetani, hadha laanahu Allah, anapenda kila mume amuache mke wake. Kwa hiyo mume anatakiwa asimpe nafasi shetani akaingia katika nyumba yake na kuleta mfarakano baina yake na baina ya mume wake. Kadhalika wasia hii ya tatu tumeelezea kwamba talaka isiwe kwamba ndiyo hali ya kwanza, jambo la kwanza la kutatua matatizo, bali talaka iwe ni mwisho baada ya kutekeleza na kutafuta njia zote za kusuluhisha baina yako na baina ya mke wako, na njia zote za kuleta muafaka baina yako na baina ya mke wako. Zikimalizika, ukizimaliza hizo kwa muda fulani, muda mrefu, hapo sasa ndio unakuja kwenye talaka. Iwe talaka ni jambo la mwisho, isiwe ni jambo la kwanza la kutatua matatizo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika haya tuliyozungumza, na kila mmoja katika sisi waume tuyazingatie na kuyatekeleza haya tuliyoyasema. Wallahu aalam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.